Naam, asante kwa kuendelea kutuchagua. Hii ni Channel 10 Plus habari, na sasa ni wasaa habari za michezo na burudani. Niko hapa golikipa wa kisasa mpira Eden Bahati kukujuza mengi ambayo yamejiri viwanjani, nikianzia hapa nyumbani Tanzania. Mkoa wa Manyara unatarajiwa kufanya mbio za Hisani Marathon kwa lengo la kuchangisha shilingi bilioni 1.5 zitakazosaidia ujenzi na ununuzi wa vifaa tiba kwa ajili ya watoto wanaozaliwa njiti, mbio zinazotarajiwa kuongozwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mwigulu Nchemba, huku zikilenga kuhamasisha jamii kushiriki katika juhudi za kuboresha huduma za afya kwa watoto wale wachanga. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu.
Mbio hizo za hisani zinatarajiwa kufanyika Agosti 22, 2026 mjini Babati, ambapo wanariadha wa ndani na kimataifa wanatarajiwa kushiriki. Akizungumza na waandishi wa habari juu ya maandalizi ya mbio hizo, mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga amesema mpango huo unakuja baada ya kugundulika kwa watoto zaidi ya 3,000 huzaliwa njiti mkoani hapa.
Ya juhudi ambazo tunazichukua sisi, japo serikali wanafanya, ni kuhakikisha kwamba tunaunga mkono juhudi hizi za afya, hasa kwenye sehemu ya mama na mtoto. Mkoa wetu ni sehemu ambayo pia ina upatikanaji mkubwa wa watoto njiti, watoto ambao wanazaliwa kabla ya muda. Tunawatunza vipi? Tunataka hao watoto kesho kuta tumpate tena hapa rais wa shirikisho la riadha kutoka mkoa wa Manyara aliyezaliwa 2026. Kimsingi uchangishaji huu ambao tunategemea tuungwe mkono kwa nguvu zote, sio tu kwamba tunakwenda kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga. Nimekuwa nikiongea hili kila wakati, tunakwenda kutoa sadaka.
Kwa hiyo tutakusanya rasilimali fedha kwa ajili ya kuboresha huduma hizi kama nilivyosema, ambapo tutanunua vifaa tiba la kujenga, lakini pia kujenga miundombinu ya afya. Tutakuwa na makundi matano ya mbio. Tutakuwa mbio za kilomita za mita 200. Hizi zitajumuisha watoto kwa sababu kwa hiyo tutaanza na mita 200 kwa ajili ya watoto ambao wana umri chini ya miaka 12, lakini tutakuwa na kilomita 5 kwa ajili ya wananchi ambao watachagua zile tunasema zile pale ni fun run ambazo watashiriki, lakini tutakuwa na kilomita 10, kilomita 21 na kilomita 42.
Naye rais wa shirikisho la riadha nchini Robert Akwari ameahidi kuunga mkono mbio hizo kwa kuhamasisha wadau mbalimbali.
Kwa hiyo naamini kama tumeweza kuanza Tanzanite kwa hali hii na kulinganisha na ile hali ya Kilimanjaro ilivyoanzia na leo Kilimanjaro iko vile, mimi naamini mwaka huu inapoanza kianza vizuri, mwakani sisi tutakuwa sold out, itakuwa mapema. Yaani na wengi watu wanataka kuja kutembelea mkoa wa Manyara.
Kutoka wilayani Babati mkoani Manyara, mimi ni mwanamichezo wako Elia Kimani.
Elia Kimani kwa taarifa hiyo. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars Bakari Shime amesema ameridhishwa na kiwango kilichoonyeshwa na wachezaji wake baada ya kutoka sare ya bila kufungana dhidi ya Ghana katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki. Amesema matokeo hayo yanaonyesha timu inaendelea kupiga hatua, huku akisisitiza kuwa mechi hiyo imewapa nafasi ya kutambua maeneo ya kuboresha kabla ya mashindano yajayo. Kwa upande wake, nahodha wa Twiga Stars Opah Clement amesema mchezo dhidi ya Ghana ulikuwa wa ushindani mkubwa na uliwapa wachezaji uzoefu muhimu wa kimataifa.
Tukafanyia kazi kuona njia gani nyingine ya kucheza nayo ili kuweza kuwaondoa kutoka katika mtego. Mwisho wa siku tumefanikiwa kuweza kuibalance hiyo mechi na tukaweza kuondoka na kutengeneza nafasi kadhaa za kufunga magoli, ingawa kwa bahati mbaya hatukuweza kuzitumia. Mara baada ya mchezo huu tungetamani kupata mchezo mwingine, lakini yote kwa yote najaribu kuangalia hali ya kikosi jinsi ilivyo, lakini ningetamani kupata michezo miwili ambayo ingeweza kutupa kipimo kikubwa kabla ya mechi yetu ya kwanza tarehe 27.
Tumefanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mashindano haya. Ghana pia wako kwenye mashindano haya, ingawa hatupo nao kwenye kundi moja. Kwa hiyo tumepata ile ladha ya mechi kwamba inakuwaje kwenye haya mashindano, na matokeo ya leo sio mabaya kwetu, na imani mwalimu ameona na anatuambia wapi tumekosea kurekebisha kwa ajili ya mashindano. Sisi kama wachezaji, cha kwanza ndo mechi ya kwanza, friend mechi ambayo imetupa mwanga kwamba tupo kwenye sehemu gani na tumejiandaa vipi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tutaenda kukaa, tutaongea tupo wapi, tumefanya mazoezi kiasi gani kwa ajili ya kujiandaa na mashindano.
Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Hamad Hassan Chande amesema ujenzi wa kiwanja cha kisasa cha michezo katika jimbo la Kojani utakuwa chachu ya kuibua na kuendeleza vipaji vya vijana, huku ukichangia kuongeza fursa za ajira na kukuza shughuli za michezo katika eneo hilo. Taarifa zaidi na Masanja Mabula.
Mheshimiwa Chande ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kojani amesema hayo wakati wa ziara yake ya kutembelea miradi ya maendeleo katika jimbo hilo, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya mbunge wa Kojani, akisisitiza kuwa uwekezaji katika miundombinu ya michezo utachochea maendeleo ya vijana na taifa kwa ujumla.
Chuo cha mafunzo ya mpira wa miguu, ya mikono na mengine. Yaani hapo itakuwa ni academy. Kwa sababu we have hostel, eh? Yeah, we have conference room, eh? We have restaurants. So tunaweza tukaweka chochote hapa sisi tukafungua kama ni academy yetu kwa ajili ya michezo. Sababu vipaji tunavyo hapa, tunao akina Faisal hawajajitokeza tu na kukuzwa.
Kutakuwa na viwanja viwili vya michezo tofauti tofauti, mpira wa mikono, mpira wa walemavu sikosei. Mradi huu utakuwa na hostel.
Na najisikia furaha sana kusikia kama nyumbani kumejengwa uwanja wa mpira, kwa kama hivyo tunavyoahidiwa ni Chande kutujengea maeneo mazuri.
Lakini viwanja vilivyoboreshwa kiasi hiki tunachokiona, kwa kweli tuna faraja kubwa sana.
Ni Masanja Mabula, Channel 10.
Asante Masanja Mabula kwa taarifa hiyo. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kwa kushirikiana na shirika la Jambo Tanzania Volunteers limezindua mashindano ya Tanzania Talent Search yenye lengo la kutambua, kuibua na kukuza vipaji vya vijana wa Kitanzania katika sekta ya sanaa. Mashindano hayo yatahusisha vipaji mbalimbali ikiwemo uimbaji, muziki wa asili, uigizaji, ngoma za kisasa, dance pamoja na fani nyingine za sanaa, yakilenga kuwapa vipaji fursa ya kuendeleza vipaji vyao na kufungua milango ya mafanikio. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa Jambo Tanzania Volunteers Bryson Yohana kwa kushirikiana na afisa sanaa anayeshughulikia ukuzaji na usimamizi wa sanaa kutoka BASATA amesema mashindano hayo hayalengi kutafuta mshindi mmoja pekee bali ni kuwabaini na kuwaendeleza vijana wenye vipaji mbalimbali.
Tutawapa fursa ya kutumia studio ya Jambo Tanzania Talents, I mean Jambo Tanzania House of Talent kwa ajili ya kurekodi nyimbo na video zao bure ndani ya miaka 2.
Fursa hii inakuwa ni fursa ni kubwa sana kwa ajili ya vijana wa Tanzania. Kwa hiyo kwa vijana wote, vijana yote anayenisikiliza sasa hivi, tuendelee kufuatilia hili shindano kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa sababu tunachoshindania hapa ni kuwa signed under a label.
Maono ya shirika ni kuwa na taifa lenye uwezo wa kupambana na changamoto na kuzigeuza zile changamoto kuwa fursa na kutumia rasilimali zilizopo ili watu waweze kuzitumia na kuleta maendeleo.
Watumishi wa Tume ya Madini Kanda ya Nyanda za Juu Kusini wametakiwa kufanya matamasha ya michezo mara kwa mara katika ofisi zao ili kuwaweka pamoja, kubadilishana uzoefu na kuongeza utendaji mahala pa kazi. Taarifa zaidi na kocha mtaalam Epimakus Apolinari.
Meneja rasilimali watu upande wa utawala Jacob Mnyanyerwa ametoa wito huo wakati akizungumza na watumishi wa Tume ya Madini kwa niaba ya Katibu Mkuu Tume ya Madini katika bonanza lililofanyika wilaya ya Kyela mkoani Mbeya kwa ajili ya kufanya tathmini ya utekelezwaji wa makusanyo ya tume kama ilivyopangwa na serikali.
Tulipangiwa malengo na tumetimiza na kuvuka. Tulitakiwa tukusanye 1.2 trillion, lakini tumekusanya trilioni 1.39.
2025 2026 tumeweza kuvuka malengo yetu na kufanya vizuri zaidi. Kwanza ni kujipongeza, lakini pili kuweka mipango ya mwaka wa fedha unaofuata.
Washiriki wa bonanza hilo kutoka katika mikoa sita ya kanda ya nyanda za juu kusini wamesema linatoa fursa kwa watendaji kubadilishana uzoefu katika masuala ya uzalishaji na kuitangaza Tume ya Madini.
Tunakutana, tunatambuana, tubadilishana mawazo, tunasaidiana kwenye swala la uzalishaji.
Mtu ambaye yuko anachanganyikana na watu wengi, afya yake ya akili inakuwa nzuri.
Linatufanya wafanyakazi kuwa imara, miili yetu kuwa imara.
Kutoka wilayani Kyela mkoani Mbeya, ni mimi mwanamchezo wako kocha mtaalam Epimakus Apolinari.
Asante Epimakus Apolinari kwa taarifa hiyo. Bondia Hussein Itaba kutoka Mabibo ahidi kumchakaza mpinzani wake Abdalla Paz alimaarufu kama Dullah Mbabe kuelekea pambano la Dar Boxing Derby litakalofanyika Julai 24 mwaka huu katika ukumbi wa East Africa Logistic and Commercial Center Ubungo jijini Dar es Salaam. Akizungumza mapema hii leo wakati akiendelea na maandalizi yake kambini kwao, amesema wakati wa Dullah Mbabe kustaafu kilazima umefika, hivyo ajiandae kupokea kipigo kwa aina yoyote ile kwenye pambano hilo.
Nasikia Udula mama huko anaongea sana. Nimesikia salamu zake anaongea sana. Kwa hiyo wenyewe mwambieni akiongea mimi nitampiga, akinyamaza nitampiga, akikimbia nitampiga, akiinama nitampiga, kivyote atakavyokaa mimi nampelekea moto tu, mimi nampiga tu. Yaani akienda kushoto nampiga, akienda kulia nampiga, akienda mashariki nampiga, akienda kusini nampiga.
Nachokiongea mimi kwa mashabiki na wapenzi wa masumbwi, yani watarajie kuja kuona kitu kizuri kwa Hussein Itaba, kapteni kajiandaa vizuri.
Ni ngumi, ni kwa tunaomba tu kuwa Watanzania wajitahidi kuja kuangalia hii fight au walipie vingamuzi vyao kwa ajili ya kuangalia hii fight.
Mashindano ya kombe la FA hatua ya nusu fainali katika wilaya ya Singida yameendelea kutimua vumbi katika uwanja wa kumbukumbu ya michezo wa shule ya sekondari Mwenge mjini Singida, ambapo jumla ya timu 4 kati ya timu 16 zilizoshiriki mashindano hayo zimefanikiwa kutinga katika hatua ya nusu fainali. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu.
Katika mchezo wa awali wa fungua dimba wa hatua ya nusu fainali uliozikutanisha timu za Magic Pressure na Mirumba FC, timu ya Magic Pressure iliichapa timu ya Mirumba FC kwa jumla ya magoli 2-1, na ndipo baada ya mchezo huo viongozi wakazungumza.
Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa yani kiufundi na kiuzoefu ni timu ambazo za muda mwingi yani ziko vizuri. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu sana. Sisi kwa haya matokeo tunashukuru tumeyapata na tunawapongeza wapinzani wetu walikali walivyocheza, wametupa mechi nzuri sana.
Huu mchezo kwa sababu tulikuwa tunajua ni mchezo wetu muhimu, ili tukishinda tunaenda hatua ya fainali. Ndio maana tukatumia nguvu kubwa na kila mtu alitumia nguvu yake kwa ajili ya kupata ushindi.
Yapo ni ya kawaida kwa ubinadamu, ila kila timu ndio wanayalalamikia, lakini makosa ya waamuzi kiubinadamu, makosa madogo madogo huwa yapo.
Kikubwa ambacho kimewapatia matokeo Magic ni namna walivyokuwa wanacheza. Wamecheza kwa umakini, wametafuta mabao dakika za mwanzo, pia wamefanya vizuri mpaka hivi sasa dakika 90 zinamalizika, basi Magic wameongoza.
Nikiripoti kutoka mkoani Singida, ni mwana mchezo wako kiungo mstaarabu Jumbe Ismail wa Channel 10.
Taarifa ya kiungo mstaarabu Jumbe Ismail inatuwekea utuo kwenye habari za michezo kitaifa, na sasa tuangaze katika medani za kimataifa.
Shirikisho la soka la kimataifa FIFA limeanzisha uchunguzi kuhusu vurugu zilizotokea baada ya fainali ya kombe la dunia mwaka 2026 kati ya timu ya taifa Argentina dhidi ya Hispania, huku kiungo wa Argentina Leandro Paredes akiwa miongoni mwa wanaochunguzwa. Tukio hilo lilitokea mara baada ya filimbi ya mwisho kufuatia mvutano mkali kati ya wachezaji wa timu hizo mbili uliogeuka kuwa ugomvi uwanjani. FIFA imesema imemteua mwendesha uchunguzi wa nidhamu na maadili kuchunguza iwapo kulikuwa na ukiukaji wa kanuni za nidhamu za shirikisho hilo. Endapo Paredes na wahusika wengine watabainika kukiuka kanuni hizo, wanaweza kukabiliwa na adhabu ikiwemo kufungiwa kushiriki mechi au kutozwa faini. Kwingineko, shirikisho la mchezo wa masumbwi duniani WBO limempa maelekezo bingwa uzani wa Walter Devin Haney kutetea taji lake dhidi ya mpinzani wa lazima Keyshawn Davis, huku likitoa muda wa mazungumzo kati ya pande hizo kabla ya kuchukua hatua zaidi. Baada ya kushindwa kufikia makubaliano ndani ya muda uliotolewa, WBO sasa imeagiza kufanyika kwa mchakato huo, hatua itakayowapa waandaaji nafasi ya kuwasilisha zabuni ya kuandaa pambano hilo. Kwa mujibu wa kanuni za WBO, mgawanyo wa fedha za pambano hilo utakuwa 75% kwa Haney kama bingwa na 25% kwa Davis kama mpinzani wa lazima. Kenny Malila, Channel 10 Michezo.
Asante Kenny Malila kwa kutujuza habari za michezo medani za kimataifa. Na sasa ni wasaa habari za burudani, ambapo kutoka mtandaoni, moja ya tukio linalobamba ni kuhusu mwananchi wa kijiji cha Olisilua wilaya ya Arumeru Kobereti Reiza ameibua gumzo baada ya kumweleza mbunge wake kuwa ujenzi wa ghorofa la jirani umemweka kwenye presha kubwa nyumbani kwake. Raiza amesema mke na watoto wake wamekuwa wakimuuliza ni lini na yeye atajenga ghorofa kama ya jirani, huku eneo analoishi likilazimika kutambulika kama pale kwenye ghorofa kutokana na nyumba hiyo, jambo ambalo amesema limeongeza shinikizo. Hebu tutazame kwa ufupi wakati akitoa malalamiko kwa mbunge wake.
Lakini Mheshimiwa Mbunge, mganga hajigangi, ndio maana nimeleta kero yangu kwako. Mheshimiwa Mbunge, mimi naishi pale hii kitongoji cha Oremit ambayo ndio kwa Mromba, ambayo ndio mji ambaye inakuwa sana pale karibu na Drift. Mimi nilijenga zamani, lakini kuna jirani yangu ambayo amekuja amenunua tu ka sehemu, Mheshimiwa Mbunge. Lakini sasa alichofanya Mheshimiwa Mbunge, ni rafiki yangu, simtaji jina, alivyokuja yani tukaelewana vizuri, lakini baadaye hajaniambia anajenga, akapandisha. Alipopandisha akamimina tena. Sasa anaendelea kwenda juu gorofani, anachungulia watoto. Watoto wangu wanasumbua na mama yao kwamba sasa mtu amejenga gorofa, sisi mbona baba huongezi gorofa? Sasa Mheshimiwa Mbunge, nimeenda kwa Natuli, hanisaidii kabisa, gorofa inaendelea tu kwenda. Mheshimiwa Mbunge, nisaidie ili kidogo asiendelee kwenda juu.
Hatari kweli kweli. Kufikia hapo hatuna la ziada kutoka kwenye habari za michezo na burudani. Kwa niaba ya wote, mimi ni golikipa wa kisasa wa mpira Eden Bahati, nirejeshe matangazo hayo kwake Fatuma Hassan kwa ajili ya kuhitimisha habari ya kutwa nzima ya leo kutoka hapa Channel 10 Plus.